Tanzania na tunajivunia Chuo Kikuu Mzumbe. Uongozi na utawala vimeimarika. Maendeleo.
Tanzania inafanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu ya juu kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, yani HEET. Mradi huu unaotekelezwa katika taasisi mbalimbali za elimu ya juu unalenga kuimarisha miundombinu na kuhakikisha kuwa elimu ya juu inakidhi mahitaji ya soko la ajira na maendeleo ya taifa. Moja ya sehemu muhimu za mradi huu ni ujenzi, ambapo Chuo Kikuu Mzumbe kama moja ya taasisi za elimu ya juu zinazotekeleza mradi huu kinajenga ndaki mpya katika jiji la Tanga ili kupanua fursa za elimu kwa vijana wa Kitanzania. Katika kuhakikisha maendeleo ya ujenzi yanakwenda kwa mujibu wa mpango, Kamati ya uendeshaji wa mradi wa HEET ya Chuo Kikuu Mzumbe imefanya ziara ya ukaguzi kujionea hatua iliyofikiwa na mkandarasi. Ziara hiyo imeongozwa na naibu mratibu wa mradi wa HEET, Profesa Hawa Tundui, ambaye anafafanua madhumuni ya ukaguzi huu.
Leo tulikuja hapa Tanga Campus, Mkinga, tunajenga kampasi yetu mpya na tulikuja na kamati ambayo tunaita steering committee, kamati ya ushauri kwa ajili ya mradi wetu wa HEET, na tulikuja na wajumbe kwa ajili ya kutembelea kuona ujenzi unaendeleaje. Tunashukuru mkandarasi anajitahidi, anaendelea vizuri kwa asilimia ambazo amefika, ana majengo mengi na kwa ujumla wake iko kwenye kama asilimia 30 hivi na kuendelea juu kulingana na ujenzi unaoendelea. Kwa spidi ambayo alionayo, kwa kweli tunaona kabisa kwamba na jinsi ambavyo tumemshauri kwamba anaweza kumiti ile deadline ambayo imewekwa au ile kazi ambayo imewekwa, na mwisho ni mwezi wa 12 2025. Tunatarajia kabisa kwamba majengo yote yatakuwa yamekamilika, na kwa spidi alionayo tunaamini kabisa kwamba ataweza kufanikiwa.
Ujenzi wa ndaki ya Tanga ni sehemu ya mkakati wa kupanua wigo wa elimu ya juu nchini. Kwa miaka mingi, wanafunzi wengi wamekuwa wakikumbana na changamoto ya nafasi chache katika vyuo vikuu. Ndaki hii mpya inatarajiwa kupunguza tatizo hilo kwa kutoa fursa kwa wanafunzi wengi zaidi kupata elimu bora katika mazingira mazuri ya kujifunza. Ndaki hii itakuwa na miundombinu muhimu inayojumuisha jengo la masomo lenye madarasa ya kisasa, kituo cha afya kwa ajili ya wanafunzi na wafanyakazi, mgahawa wa kisasa kwa ajili ya huduma bora za chakula, hosteli za wanafunzi kwa mazingira bora ya kuishi na kusoma, nyumba za wafanyakazi wa chuo ili kurahisisha utoaji wa huduma na mifumo ya maji safi na maji taka kwa afya na usafi wa mazingira. Kwa mujibu wa Mhandisi Lucas Maganga, msimamizi wa ujenzi kutoka kampuni ya Dimotokrasa Real Hope Limited, ujenzi huu unaendelea kwa kasi nzuri huku hatua mbalimbali zikifikiwa.
Kwa asilimia za progress ya mradi tuko kwenye asilimia 36 kwa loti 1 na 38 kwa loti 2, ambao loti 1 inahusisha ujenzi wa jengo la academic, cafeteria pamoja na health center, na lot 2 inahusisha ujenzi wa hostels mbili hizi ambazo zinaonekana pamoja na nyumba za wafanyakazi ambazo ziko nne pamoja na mifumo ya maji safi na maji taka, waste stabilization pond. So far kwa lot 1 tupo jengo la administration office tumemwaga oversight concrete, tupo kwenye asilimia 30, tunategemea mpaka mwisho wa wiki hii tutakuwa kwenye asilimia 100. Ila kwa jengo la health center tumeshamaliza kazi za tofali zote na nguzo, tunajiandaa kuwezeka na tunategemea mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumekamilisha kazi ya uwezekaji, tuanze kazi za finishing. Na kwa cafeteria building yenyewe tupo kwenye, tumeng'oa nguzo columns zile za jengo, tunajiandaa kufanya partition au mgawanyo wa vyumba pamoja na kwa kujenga tofali.
Mafanikio haya yamewezekana kutokana na ushirikiano wa karibu kati ya Chuo Kikuu Mzumbe, mkandarasi na wasimamizi wa mradi. Bwana Prosper Leonard, msimamizi wa shughuli za ujenzi, anaelezea jinsi kamati ya ukaguzi ilivyofurahishwa na maendeleo ya ujenzi.
Tunashukuru kwamba mkandarasi amekuwa na kasi nzuri, na kama tulivyoona wote tumetembelea miradi yote ambayo ni ujenzi wa jengo la academic, ujenzi wa majengo ya hostels, ujenzi wa majengo ya nyumba za wafanyakazi, cafeteria kwa ajili ya kulia chakula na kituo cha afya. Mradi unaendelea vizuri na kuna baadhi ya majengo utaona yuko mbele ya ile ratiba program of work na kuna mengine yuko ndani ya ile program work. Kuna majengo kama jengo la nyumba za wafanyakazi pamoja na kituo cha afya ameenda mbele zaidi, ndio yuko kwenye hatua ya kupaua ambapo kwa sasa kulingana na program alipaswa awe amemaliza kumwaga jamvi. Kwa hiyo tunampongeza mkandarasi, lakini pia tunaendelea kumsisitizia ahakikishe anafanya shughuli zake kwa ubora unaotakiwa ili tusije mwisho wa siku tukapata majengo ambayo hayafai kwa matumizi. Kwenda kasi ni jambo zuri, lakini pia lazima kasi iendane na ubora ambao tunaotarajia. Kwa sasa tunajitahidi kila hatua, tuna hakiki, kwa maana tunahakiki vifaa, tunahakiki kama nondo, zege, lomwagwa, mchanga, kokoto, zote tunahakiki kwa kupeleka kwenye maabara tofauti kwa ajili ya kupata uhalisia. Lakini pia tumekuwa tukifuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba vibali vyote vinapatikana kwa wakati na shughuli za ujenzi zinaendelea bila mkomo wote.
Pamoja na maendeleo mazuri, bado kuna changamoto kadhaa zinazoweza kuathiri kasi ya ujenzi. Mojawapo ikiwa ni hali ya hewa. Msimu huu wa mvua unakaribia na hii inaweza kuchelewesha baadhi ya kazi za ujenzi. Kutokana na hilo, kamati ya uendeshaji wa mradi imependekeza mkandarasi ahakikishe kuwa vifaa vyote vya ujenzi vinapatikana mapema ili kuepusha ucheleweshaji wowote.
Kwa hiyo tumeweza kumshauri kwamba ahakikishe kwamba material yote yapo site ili kwamba mvua itakapokuwa imeanza kunyesha basi asipate shida kwa ajili ya kupata material. Kwa hiyo tunashukuru kazi inaendelea vizuri. Asanteni sana.
Ndaki hii ya Tanga itakapokamilika itaongeza uwezo wa Chuo Kikuu Mzumbe kutoa mafunzo kwa wanafunzi wengi zaidi. Vilevile itatoa fursa kwa vijana wa Kitanzania kupata elimu iliyo bora huku ikiimarisha juhudi za serikali za kupanua elimu ya juu na kuchangia maendeleo ya taifa. Mradi huu wa ujenzi wa ndaki ya Tanga unatarajiwa kukamilika kama ilivyopangwa kufikia mwezi Desemba mwaka huu. Kamati ya uendeshaji wa mradi wa HEET itaendelea kufuatilia kwa karibu kuhakikisha kuwa ujenzi huu unafanyika kwa viwango vya juu, kwa wakati na kwa kuzingatia mahitaji ya wanafunzi na wahadhiri wa Chuo Kikuu Mzumbe.
Tumeona ujenzi aliofanya mkandarasi tangia mwanzoni, palikuwa pana changamoto, lakini mpaka hapa alipofikia ameenda kwa spidi nzuri. Kuna marekebisho madogo ya usimamizi, lakini kazi ni nzuri. Tumeona majengo ya academic, cafeteria, hostels, tumeona na mazingira yalivyo. Kuna umbali wa kutosha kutoka mjini mpaka hapa. Tunaona sapoti ya kijiji, tunaona serikali pia inatoa sapoti, huu mradi unaenda vizuri, na tunashukuru wizara, World Bank kwa hiki wanachokifanya. Mkandarasi pia anajitoa kweli kweli, anafanya kazi nzuri, management inasimamia vizuri, na washauri tupo tunasimamia vizuri, na naona mradi unaenda vizuri kabisa. Mengineo ni marekebisho madogo ambayo kitaaluma ni ya kusimamia.
Kwa hakika, hii ni hatua kubwa kwa sekta ya elimu nchini Tanzania. Ni ndoto inayoanza kutimia kuleta elimu bora kwa wote. Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu.